Tuanze kwa DOGO LEMA hapa. DOGO LEMA ndiye aliyekutafuta au wewe ndio uliyemtafuta? DOTO MAGARI alikutafuta au wewe ulimtafuta? Niambie makutano yenu ilikuwaje?
Namna tumekutanishwa na Six Tune Africa ambaye ndo distributor waliofanya hii kazi, waliofanya kazi ya kuzipeleka hizi nyimbo mjini. Ya wale ndo wametukutanisha kwa sababu mi wale tumefanya nao kazi sana na pia ni wananisimamia kwenye masuala yangu ya kimuziki pia.
Nataka unipe exclusive moja ya kuhusiana na DOGO LEMA. Wengine wanasema DOGO LEMA anaenda kwa upepo tu lakini hamna kitu ndani yake, kwamba mziki hauwezi. Sasa wewe ni producer ndio unaweza kumjua huyu mtu kilichomo kimo au la. Tuambie DOGO LEMA kwa muda ambao umekaa naye hadi ukaweza kutoa kuproduce ngoma zake mpaka na EP yake, unamuonaje huyu msanii?
Cha kwanza, jibu la kwanza kwamba mtu akisema anajua au hajui akasikilize EP. Yani asikilize ile EP, atege sikio vizuri, asikie EP yetu, mtu sie nyao. Alafu utaongea mwenyewe. Yani sina haja hata kumuelezea mtu, atasikia weekend ilivyo ya moto, atasikia inatokeaga ilivyo ya moto, atasikia see you ilivyo ya moto. Haina haja ya mtu hata kumuelezea sana. Kijana ambaye yani hizo kazi hatujafanya hata tujatumia hata muda mwingi ndugu yangu. Ni muda wa kawaida, yani kwa siku tulikuwa tunarekodi wimbo mmoja, tumemaliza. Yani manake hizo nyimbo tatu tulirekodi siku tatu. Sasa fikiria uwezo wake. Siku ya kwanza tumemaliza nyimbo ya kwanza, siku ya pili tumemaliza nyimbo ya pili, siku ya tatu tumemaliza nyimbo ya tatu.
DOGO LEMA huyo.
DOGO LEMA huyo huyo.
Kwamba ana kichwa rahisi kiasi hicho cha ku
Yani yuko chap, yuko vizuri kabisa, msanii ambaye ukimuelekeza bwana hapa rekebisha hiki, rekebisha hiki, tofauti na wengine, yeye anasikiliza sana, ni msikivu sana.
Ni wapi pengine unaona kuna changamoto yake? Maana hakuna mazuri yasiyo na changamoto.
Sidhani kwa mpaka sasa bado sijakutana na changamoto yoyote. Kwa maana kwenye swala la production tumekaa hajanisumbua. Tumefanya production vizuri mpaka nyimbo zimetoka, mwenyewe unazisikia, nyimbo zinasikika vizuri kabisa. So changamoto bado sijakutana, labda mbeleni, kwa sababu sisi binadamu, hata mimi pia nina changamoto, lakini kwa sasa siwezi nikazungumzia changamoto yoyote.
Sawa sawa. Na DOGO LEMA, pengine unahisi ni kwa nini DOTO MAGARI anambania bania sana kwenye interviews, haruhusiwi kufanya interview bila DOTO MAGARI, mambo kama hayo. Unahisi kuna nini nyuma pazia?
Sasa hayo ni mambo ya kimanagement nadhani, mambo ya team. Wao wana mikakati yao na pia management, kila management ina sheria zake. Ya. Inawezekana lazima manager, lazima mhusika mkuu, boss awe na taarifa hivyo vitu vingine vyote. Ndio maana inawezekana interview nyingi zinakuwa zinazuiliwa. So nadhani watu wakifuata protocol, DOGO LEMA anafanya interview.
Ni upepo tu wa DOGO LEMA au tuendelee kupata consistency ya DOGO LEMA huko mbeleni kwamba atabaki kuwa huyu au zaidi, au ndio upepo tu wa kwake umempitia?
Tuna magoma mengine ndani ya moto kuzidi yaliyotoka.
DOGO LEMA huyo.
Ya moto kuzidi haya yaliyotoka. Kwa hiyo sasa watu wasije wakasema kwamba DOGO LEMA labda amebahatisha hii EP labda nini. We, umo ndani. La, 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 la. Kwa hiyo yani ni just mtakutana na magoma na sio muda tena magoma mengine yanakuja. Kijana anafanya vizuri na anajitahidi, yuko ni mtu ana bidii, ana bidii sana. Hata hapa leo wenyewe mimi nilikuwa naye studio. So yani ni mtu ambaye ana bidii, anafanya kazi, anachoki studio, ana muda mwingi anatamania awepo studio afanye kazi. So kwa hicho kitamfikisha mbali sana, maana wasanii wengine wengi unakuta mmefanya kazi, baada ya kufanya ile kazi ameshapata hit song basi kakimbia, hataki tena kurudi studio, anaisahau studio, wakati studio ndo tunasema ndo mtaji wa msanii. Yani msanii wimbo, nyimbo ndo kila kitu kwake. Kama ambavyo mimi producer ambaye nimesema beats zangu ndo mtaji wangu, yeye nyimbo ndo mtaji wake. Sasa msanii ambaye kila siku anajitahidi kuja kujiongeza, afanye nyimbo nini, hiyo hapo huwezi ukamuongelea kwamba atakuja akae upepo uishe. Hapana, upepo utaendelea kwa sababu anaweza kufanya kazi kila siku.
Sawa sawa. Tuambie unafanya kitu chenye maslahi, mapato, kifedha imekutajirisha kiasi gani kupitia huyu DOGO LEMA?
Cha kwanza clip tu ambayo nina post TikTok inaletea DM zaidi ya 50 za watu wanataka kufanya kazi na mimi Kupitia DOGO LEMA.
kupitia DOGO LEMA.
Sasa clip moja tu ya DOGO LEMA, yani DM 50 zote watu nataka tuje tufanye kazi kwa bei nzuri. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ni faida kubwa sana kwenye tasnia yangu. Nafanya muziki nikiwa nafanya na watu wengine undergrounds na watu wengine ambao walikuwa hawajasogea kama ambavyo tumesogea na DOGO LEMA.
Unakuta upati ile, yani watu hakutafuti kwa uharaka, watu sio wengi, watu ni wachache. Kupitia yeye Dogo Lema, yani sasa hivi hata akaunti yangu imechangamka.
Kwa hiyo nipe nikupe hiyo.
Nipe nikupe, yani kijana sasa hivi kanifanya natamba.
Sawa sawa. Basi huyo ni Dogo Lema tu.
Yeah, huyo ni Dogo Lema tu.
Ambapo umesema kuna magoma mengi yanakuja.
Yeah, kuna magoma mengi. Yani huko stock iliyoko, sitaki kusema. Sitaki kusema.
Sawa bana, hebu tuzungumzie kuhusiana na hii nyingine remix ya Rayvanny kupitia ngoma yako Mapopo. Unaizungumzia?
Cha kwanza ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana kwangu. Kitu kikubwa sana kwa sababu ndio nilikuwa ndo nadhani nilikuwa ndo huo mwaka nimetoka mkoani Dodoma, maana mimi aso zangu nyingi zilikuwa Dodoma kipindi hicho. Nilikuwa ni producer mkubwa Dodoma. Nimetoka Dodoma nimekuja kuanza maisha ya Dar es Salaam. Katika huo mwaka Mwenyezi Mungu akanibariki kufanya kazi na Rayvanny. Kaja kufanya remix, yeye kaomba kufanya remix, manake kitu kikubwa, sound niliyoifanya ni kubwa. Wenyewe watu mmeona kabisa. Mpaka sasa hivi nyimbo yetu ndo bado inaongoza na challenge nyingi sana TikTok. Mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mtu hata amefikia nusu hata watu wengine kwa challenge nyingi. No. So ile kitu ilininyanyua sana.
Ni mkono wako huo.
Mkono wangu wazungu wanacheza, mkono wangu, nilifurahi sana.
Hata Rayvanny popote ulipo namwambiaje?
Big up bro, big up sana, na bado tutaendelea kufanya kazi na Rayvanny. Mtazisikia kazi.
Na kuna ahadi zozote amekupatia Rayvanny?
Siwezi kusema kwenye masuala ya ahadi kwa sababu sio kwamba tuko close sana na yeye, unaona. Nilipiga tu kazi, ila ningekuwa niko close sana naye ingewezekana kuna vitu vingi ambavyo vingekuwa vinakuja, ila naamini mpaka sasa na plan nilizonazo lazima kuna mambo makubwa mtasikia kutoka kwangu na Rayvanny.
Bana, kuna kitu kimoja special sana nataka nikipate kutoka kwako kuhusiana na chimbuko lako, haso zako mpaka leo uko hivi na hivi. Uko leo unaona mafanikio yanakuja DM kibao. Na mimi haikuwa wewe kama wewe. Kuna nyuma pazia mpaka kuwa wewe kama wewe. Tunataka tufahamu.
So ni nyingi.
Kwanza tuanzie kwenye ile ngoma la Mapopo, ulikuwa wapi? Yaani mambo yako. Hebu tuambie.
Mapopo nakumbuka sasa ndo nimetoka Dodoma nimekuja kuanza maisha Dar. Hiyo ni mwaka 2000 na nadhani 2023 kama sikosei. 2023 kama si 2022, sikumbuki hapo nyuma kidogo. Ila 2022 nadhani ndo Mapopo imetoka that year. Mimi nikuja kwa sababu Mapopo imetoka mwezi wa 8, mimi nilikuwa nimekuja kama mwezi wa 4. Ndo nimetoka mkoani Dodoma kuja kuhustle. Nakumbuka nilikuwa nimeletwa na kuna studio moja hivi, brother wangu Beka Ibrozama ndo alinitoa Dodoma kunileta Dar es Salaam.
Kabla ya kuja Dar es Salaam ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa hivyo hivyo producer na studio kule Dodoma ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi.